Nimealika watu mbalimbali, utaongozwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kama mgeni wetu wa heshima au mgeni wetu rasmi, lakini tutakuwa nimealika baadhi ya mabalozi na mawaziri na wanasiasa. It's a corporate event, lakini baada ya hapo utakuwa na after party element pale, tutajimix watu wote, alika washikaji wote eh. Tena kama nyinyi waandishi kiingilio nitawalipia mimi kidimbwi. Kwa hiyo na kidimbwi sio lazima uje na kamera, wewe njoo tu ule nyoka umenielewa.
Ale maisha. Sawa.
Kwa hiyo Jumapili tutamalizia kidimbwi, lakini kwa hiyo tutaanzia hapa after party tutapiga element, alafu tutamalizia kidimbwi. Kiukweli maisha yangu kiujumla nimekuwa mtu ambaye na dedicate kwenye kila jambo na pia ni dedication kwa mashabiki zangu ambao wamekuwa na mimi kwenye ups and down, na kama unavyojua tumepitia mambo mengi, mitihani mingi, na nakumbuka interview ya mwisho kubwa kama hii ya online tulifanya mimi na wewe pale.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nikaona si vibaya kwa sababu ukiangalia album ina ngoma 15 lakini hakuna nyimbo ambayo specific inaitwa dedication. So niliamua kutafuta jina ambalo litaendana na kile ambacho watu wamekuwa wanakisubiri, kwa sababu wakati mimi naingia kwenye mziki, soko la album ndio lilikuwa limekufa. Unakumbuka zamani ilikuwa wasanii wanauza sana album, yani wanagonga sana kopi.
Kopi wanagonga.
Kipindi kile wasikia kwa mamu watu wanagonga kopi, kina Juma Nature album ya Ugali, sijui kina Wakongwe, kina Lady Jaydee, kina Mr.
Eh.
Two, kina Professor J. Yani kuna watu walikuwa ukisikia unasikia, siku moja nilikuwa nasikia story moja ni kwamba kina profesa wanaulizana kabisa, bwana, kama albamu ya Gosi Kaya inatoka, ngoja kwanza mimi nisubiri, yani msisumbuane sokoni.
Eh. Yeah.
Lakini sasa wakati sisi tunaingia, ndo mifumo inaanza kubadilika, matumizi ya kutumia hizi cassette yameanza kuondoka, yanakuja mambo ya CD. Sasa alivyoingia mfumo wa CD ilikuwa watu wanafyatua sana CD. Unakumbuka unaenda barabarani, mimi kuna siku moja nashusha hivi, jamaa anauza CD ananiambia, "Eh bana, albamu kuna hii album mwanangu nayo na ngoma kibao kina OMMY Dimpoz nani." Mimi namuuliza, kwa hiyo OMMY Dimpoz naye yupo? Eh, babu ametoa chuma chake juzi.
Eh.
Kwa hiyo sasa kipindi kile mfumo ulivyoharibika, kila mtu akawa akijaribu kutoa album ina fail, haifanyi vizuri. Kuna umuhimu wa kutoa album kwa sababu huwezi ukawa msanii umekamilika hauna album, na hilo swala lilikuwa linanitesa kweli.
Eh.
Unakutana na mtu nje au wapi, anakuuliza, "Ah, so are you artist? Yeah. So where is your album? Where can I get your album?" Utaanza tena uambie story, unajua nilivyoingia kwenye mziki si ah. So nikawa nawaza mawili,
Haiwezekani. Eh.
inabidi nifanye album pia for my profile na kwamba ni msanii ambaye nimekamilisha nguzo kama msanii kwamba na album, lakini na maana nilikuwa na room ya kufanya hata EP tu ngoma kadhaa, kisema acha nifanye album, mambo kama ya EP nini anaweza akaja baadaye. So hicho ndo cha kwanza nilizingatia. Yeah, of course, kwa sababu tulivyo sign deal, moja ya vitu ambavyo walikuwa wananipusha tu kwa 7 kila siku, bwana Ommy, you need to have an album, kwa sababu mwisho wa siku hata Sony huwezi tu ka maana kuna style nyingi, ujue hizi labels sometimes wanaweza mkasign hata single tu, a single deal. Kama wakiona nyimbo yako ina potential wanaweza wakasign na wakaisimamia. Unaona kama manyimbo kama yale Jerusalema. Sasa nyimbo kama ile mtu anaweza akapata ile a single deal ili wasimamie duniani kote na kukuwa downloaded, wana collect na nini, wanakupa percent yako. Kwa hiyo mimi nilisign kama two album.